Wafanyakazi wa kiwanda cha kusaga miwa cha Nzoia wameandamana kwa nia ya kushinikiza malipo ya madeni yao yanayokadiriwa kuzidi shilingi bilioni 10. Wafanyakazi hao wamelalamikia kunyanyaswa na wakubwa wao katika kiwanda hicho, wakisema hali hiyo imekuwa kikwazo cha ustawi wao wa kifedha na kijamii. Mwanahabari wetu Wanji Sostin yupo katika eneo hilo na anafuatilia kwa kina kilio cha wafanyakazi hao.
Naam, shukran Andrini Kilemi na kupata kwa njia shwari kabisa. Na ni kweli kwamba hii leo mapema wafanyakazi wa kiwanda cha kusaga miwa cha Nzoia na vilevile waliokuwa wafanyakazi wa pale au kipenda retirees waliweza kuandamana maandamano ya amani kutoka katika kiwanda hicho hadi kwenye barabara kuu ya Webuye Malaba, ambako wanashinikiza tu serikali iweze kutimiza ahadi ama makubaliano walioweka kwamba madeni yao ya zaidi ya shilingi bilioni 10 inaweza kulipwa. Na waliweza kusema tu kwamba baadhi wakuu ama viongozi wa kiwanda hichi ambacho bila shaka kwa sasa hivi kipo chini ya mwekezaji wa kibinafsi, wanasema kwamba amekuwa akiwanyanyasa, na wito wao umekuwa kwa serikali hasa viongozi wa kutoka eneo hili kuweza kuingilia kati na kuhakikisha kwamba wanalipwa madeni yao. Na pasipo na kunena mengi, labda Andrin, tuweze kuwapa tu muda tuone ni yepi hasa wafanyikazi hawa waliokuwa nayo ya kusema wakati walikuwa wanahutubia waandishi wa habari.
Jina langu ni Miriam Wanyama, nikiwa branch secretary wa wafanyikazi wa Nzoia Union ya Nzoia wa wafanyikazi. Tena mimi ni chairperson wa Sugar Union ya Kenya yote. Tuka hapa tulikuwa tumechangamana, ni wafanyikazi, wakulima na stakeholders wa hiki kiwanda cha Nzoia Sugar. Tunadai haki yetu, haki ya arrears zetu ambazo zimemaliza zaidi ya miaka 3. Nataka tu kuambia kwamba serikali yetu imekuwa ni serikali ya uongo. Wakati hivi viwanda vilipeanwa, havikuuzwa. Kulikuwa na kitu kinaitwa leasing. Kwa hivyo sijui sasa kizungu ndio mbaya ama shida iko wapi? Kwa sababu kama ni leasing, stakeholder bado ni serikali. Lakini vitu vinatendeka hapa, serikali inatuahidi fedha zetu, tuliwekwa mkataba ambao unaenda mpaka mwezi wa 6. Sasa hivi wangekuwa huo mkataba umekuwa implemented. Watu hawana safety gears, hakuna hospitali hapa ndani, wafanyikazi wamekuwa wakianguka wakikufa. Sasa sisi tuko kwa shida, hatujui kama hii ni Kenya. Mambo mengi, hata Labor Relations Act haifuatiliwi hapa ndani. Employment Act imekuwa violated. Harassment iko hapa ndani. Muhindi anatusi wafanyikazi. Anatukana wafanyikazi wakienda nyumbani. Sasa tunashindwa. Sheria hapa Kenya kuna sheria kweli? Na kama zipo sheria na serikali iko katika hii ndoa ya inaitwa leasing, kwa nini wanaangalia pembeni? Arrears zenye tunadai 10.8 billion for the whole sugar industry. Wenyewe wanajua kwa sababu walikaa chini wakafanya hesabu, lakini baadaye wakaanza kudanganya. Hizi hesabu wako nazo. Sasa kitu nataka tu kusema tena, wafanyikazi wako nje. Alafu saa hizi kuna hii mkataba ya kuandika hapa watu retention. Kazi ya chini, hiki kiwanda kimekuwa kisaidia community. Unakuja kupata kazi ya chini kama kazi ya kufagia na kubeba sukari, ni watu wetu hapo walikuwa wanafanya. Lakini sasa hivi wanasafirisha mtu kutoka Mombasa akuja afagie. Hiyo kazi ndogo ndogo ya chini ilikuwa ya watoto wetu. Arrears zenye tunadai 10.8 billion for the whole sugar industry.
Saa hizi ninavyoongea kuna watu 50 wamekufa, na ile kifo wamekufa is one linked to hardship, depression, emotional. Hizo vitu zote zimewaumiza retirees. Ninavyoongea tena hivi sasa 12 wako bedridden na wako deformed, zile stroke victims, na hii inatoka kwa depression. Kwa hivyo wame mawazo, wanazongo ya mawazo. Kwa hivyo serikali imewatanganya ya kwamba itawalipa kwa muda.
Rai alikuja akanunua kampuni, akapea serikali pesa, na nyinyi mko kwa serikali, pesa mmepeleka wapi? Mlikuwa hapa mkauza kampuni, pesa mmepeleka wapi? Sisi tunalia, tunataka hizo pesa zenye mmechukua mturudishie pesa zetu hapa. Wafanyikazi wanaumia, watoto hawajaenda shule, kuna wenye wameretire hawajapata pesa. Kama usipoleta pesa weta, Utakuwa one term. Ingine, we president.
Sisi tunaangamia katika hii soko, biashara zetu zimekufa, watoto wetu hawajaenda shule kwa sababu hatuna malipo yenye tulilima miwa na tukaingiza kwa hii kiwanda ya Nzoia. Tafadhali serikali, tunaanzia juu kwa Mr. President. Wewe ulikuja hapo ukatuambia ni lazima hii kiwanda utuletee kiwanda mpya. Sisi tufanye namna gani tulime miwa, tukileta hapa biashara zetu zikue. Na sisi mpaka wa leo hatujapeleka watoto shule. Tuko na madeni, loans tunadaiwa, biashara zetu zimekufa kwa ajili sisi tujalipwa hapa pesa na biashara zetu zimekufa.
Naam, Andrini, namna ulivyosikia msisitizo wao ama shinikizo zao ni za kutaka serikali iweze kuingilia kati na kuhakikisha kwamba mkataba walioweka wao baina yao na serikali na vilevile mwekezaji huu inaweza kutimiza, wakishikilia msimamo kwamba iwapo madeni hayo hayataweza kulipwa basi wataendelea kuandamana na kushinikiza kuweza kulipwa ama kupewa haki yao. Ni hayo tu kwa sasa, narejesha kwako kutoka kaunti ya Bungoma. Mimi ni Wanji Sostin.
Asante sana Wanji Sostin. Na shirika